Unaamka asubuhi unakuja unachukua nyama, unaenda duka la mchele unachukua mchele, unaenda duka pale la mawigi unachukua wigi, analipa mgombea. Mgombea oye! Vijana wa kusugua kucha wa mama na waleta hapa na ninalipa mwenyewe wakati naweka lami hapa. Mnataka kunichagua, mnanichagua, hamtaki pia mtanichagua. Mgombea oye! Unaweza kawa huelewi ninachosema. Angalieni pale wanauza chips na kuku. Kuna mtu umekaa mwezi ujala chips na kuku. Nichagueni mimi. Nichagueni mimi mle vipapatio. Ni marufuku mtaa huu mtu kula utumbo mkinichagua mimi. Mambo ya kuchukua nazi za kutegemea unapasua mnaanza kukuna, mkinichagua hamna, mnamiminia, tunanunulia zile special za kumiminia namna. Shida mnachagua viongozi ambao hawaleti maendeleo. Ndio maana nimekuja, mama amenielekeza kabisa, nenda Kinondoni Shamba. Kwa hiyo nimekuja hapa kuhakikisha ndugu zangu wakazi wa eneo hili, mabinti ambao hawajaolewa, mnaniambia mnataka wanaume kutoka taifa gani? Unataka Wachina? Tuko wako wengine wanatujengea barabara kule, tunawaleta Kinondoni Shamba. Inakuwa na mchanganyiko wa watoto wana vimacho vidogo hivi wa Kichina, tunakuwa nao Kinondoni Shamba. Haya ni maendeleo, sio maendeleo? Kiongozi oe! Kuhusu jambo la maji, tumeshaweka mkakati na tumeshafanya mawasiliano na wenzetu wafugaji. Kuanzia leo Kinondoni Shamba, mkinichagua, mabomba yote yataanza kutoa maziwa badala ya maji. Mgombea oe! Kuhusu mambo ya lami, sio tu ya barabara, nawaletea lami ya barabarani na nyumba zenu Kinondoni Shamba ndani, badala ya simenti mnapiga lami, maana malami yatakuwa dibwa dibwa. Mgombea oe! Mgombea juu!
Tuna hospitali moja tu huku.
Mna hospitali moja. Sasa hiyo moja itakuwa inawatosha kwa sasa hivi kuanzia, lakini ikitokea mmenichagua, tunaweka hapa ambulance. Sawa? Ukiumwa hapa tunakupeleka kwenye hospitali kubwa, lakini jambo zuri kwenye hiyo moja mlionayo, na waleta wataalamu wa kuongeza. Unaona kuna wadada wanapenda kuongeza maumbo, anataka kuongeza hips. Acha na mambo ya kwenda Mloganzila. Hapa hapa inafanyikia Kinondoni Shamba. Wageni wanatoka duniani wanakuja hapa.
Unaleta mishepu.
Hapa.
Mishepu inakuja hapa.
Hapa. Jambo lingine la nyongeza, nataka niwahakikishie ndugu zangu kwamba mama amenituma kuja hapa, na mngependa kusikia sauti ya Mheshimiwa Rais? Mngependa kusikia sauti ya mama? Mimi nawaambia vitu ambavyo ni fakti. Nampigia mama hapa awasalimie, ili wanapokuja wagombea wengine mjue yuko mgombea ambaye aliwasikilizisha sauti ya nani? Safi. Ngoja nimtafute hapa hewani. Nilimwambia leo nitakuwa hapa na akasema mama, nikifika hapa nimpigie. Na jambo lingine la nyongeza, kuna mtu alikuwa anauliza kuhusu hospitali. Mkinichagua Kinondoni Shamba hakuna mtu atakayeumwa. Kwa hiyo hamna haja ya mahospitali mengi.
Umepita, umepita, umepita.
Umepita, eh?
Umepita.
Haya, simu hii hapa nampigia mheshimiwa mama. Inaita, mnasikia? Inaita. Mheshimiwa mama, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo mama, niko hapa kwenye mkutano wa kampeni. Nilikuwa naongea na ndugu zangu wa Kinondoni Shamba mama, naomba tafadhali uwasalimie.
Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya.
Mama, sasa nilikuwa nimekuja hapa kwa ajili ya kugombea hili eneo. Nikamwambia, nikasema mama amenituma, wakawa hawaamini kama ni mama amenituma. Nilikuwa naomba uwathibitishie kwamba wanichague mimi, wasimchague mtu mwingine.
Sasa ndugu zangu hapo mnanisikia? Huyo nimemtuma agombee hapo. Ni kijana mzuri na mfahamu vizuri.
Lakini kama mnavyofahamu, mimi ni mama, yeye ni kijana. Hajanizingua, kama angenizingua tungezinguana.
Mama tunakushukuru sana. Na jambo la mwisho, wanayo mahitaji hapa, walikuwa wanatamani barabara ya lami ifike mpaka huku Kinondoni Shamba. Mama, kuna uhakika wote utanisaidia mwanao ili lami ifike huku Kinondoni Shamba, mheshimiwa mama?
Na sasa tuko tayari kwenda kutekeleza mradi huo. Na hivi karibuni nitamwagiza mheshimiwa atafika hapo kwa ajili ya kulishughulikia. Sawa?
Asante. Mama, sisi tunakushukuru sana. Asante vile ambavyo umezungumza na ndugu zangu, na kwa kweli tumefurahi sana.
Haya.
Na jambo la mwisho mama, walikuwa wameomba mabomba yanayotoa maji Kinondoni Shamba yaweze kutoa maziwa badala ya maji. Kwa hiyo nilikuwa nasema mama, samahani, unaweza ukatusaidia kuongea na mheshimiwa waziri ili mabomba ya Kinondoni Shamba yawe yanatoa maziwa.
Sasa tutafanya namna hapo, kutakuwa kuna ng'ombe watakuwa wanatoa hapa, wataleta hapo.
Umesikia? Asante sana, asante sana mama, kwa kweli tunashukuru sana. Lakini jambo la mwisho mama, tunao wadada na wamama wa hapa Kinondoni Shamba, naona wanapenda kuvaa vijola. Nikawa nasema kama unaweza kufanya mpango mama, ili tuwe na container la vijola tuvilete hapa Kinondoni Shamba kama itawezekana mheshimiwa.
Kinondoni Shamba oye! Sasa nataka nisikie pambe za wanaotaka vijora. Vijora oye! Haya, swala limefanikiwa.
Jambo, asante sana. Lakini jambo lingine la mwisho mama, hapa Kinondoni Shamba wamama wa huu mtaa wanasema wamechoka sana wao kuwa wanaenda yani kama huu uzazi hautuwezi kufanya namna ubadilishwe, badala ya mama wao wanajifungua watoto, wa baba wa Kinondoni Shamba wawe ndio zamu yao kwa muhula huu unaochaguliwa mimi, kama hilo litawezekana.
Sasa hilo nalifikiria.
Unalifikiria?
Nadhani hapa kuna hospitali yetu itafanya hivyo.
Huyo mama wewe.
Sana.
Huyo mama kweli? Hebu ngoja nimsalimie.
Mama.
Mama. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo mama, tumesikia ahadi zako. Sisi Kinondoni Shamba tunakupenda, tunajua itakuja hospitali, lami, mabomba atatoa maziwa. We mama, sasa huku sisi tunakutaka wewe, utakuja lini?
Sasa huku kijijini nasubiri mheshimiwa huyo anitumie nauli niweze kufika huko.
Mama anasema rais atumiwe nauli.
Nitatumiwa nauli mimi si mama, tatumiwa nauli kuja hapo, maana sasa tunaandaa mashamba ili tuweze kuanza kilimo.
Ah. Mama si unakuja na mama si unatakiwa uje na msafara huku?
Msafara wa nini?
Msafara
Msafara wa nini?
utafika, lakini tuma na atume nauli, atakapotuma atafika hapa.
Msafara wa nini? Wewe mama, ngoja mama.
Kwani ngoja yuko wapi? Kwani mama uko wapi? Ngoja mama uko wapi? Mama uko wapi?
Nipo kijijini huku nalima.
Mama analima, analima.
Kwani hapa tunaongea na rais, tunaongea na mama yake mzazi?
Mama.
Unaongea na mama.
Mama nani?
Mama wa mgombea.
Nyie hamjaelewa nini?
Mama yupi?
Mama gani?
Mama yupi?
Kwani mimi nimesema naongea na nani?
Mama mheshimiwa.
Hebu kwanza shuka. Yaani wewe ngoja, wewe.
Hamjaelewa, ngoja
Subiri.
Huyo ni mheshimiwa.
kwanza.
Wewe subiri.
Mimi nimesema nampigia mama.
Mama yupi?
Mama nani?
Yupi?
Mama yupi?
Si mama yangu.
Mama Samia.
Ha! Hebu leta.
Mama yako mzazi?
Hebu wewe shika simu, shika simu.
Mama jamani.
Hamna kituo cha polisi ya karibu hapa. Ah, wewe.
Wewe ni muongo.
Utoki.
Wewe ni muongo. Wewe ni muongo.
Utoki. Hebu sikiliza wewe, twende wewe sikiliza wewe.
Mama gani?
Mwelezee nini? Unampigia mama yako mzazi.
Haiwezi. Eh bwana, ngoja wewe unaja kuongea.
Hamna kuongea.
Mama gani?
Mimi hawa watu nilikuwa naongea nikasema nimpigie simu mama ili niongee nao. Naongea na mama hawa anasema rais. Mimi nisema rais.
Huyu ni mgombea. Huyu ni mgombea mama, tunataka kupigia mama Samia. Kumbe anampigia mama yake mzazi.
Sauti ya mama.
Huyu bro mwenyewe hajui kitu.
Sauti ya mama, sauti ya
Oya, hebu ngoja ngoja kwani. Wewe mbona umeanza utapeli kabla hujapewa madaraka?
Sauti ya mama. Mimi nilisema Mama Samia.
Kwa nini unaanza utapeli kabla hujapewa madaraka?
Sauti. Mimi nimesema naongea na mama, sio Mama Samia. Halo, bro, jamani,
Twende bwana. Mshike, mshike.
mimi ni mgombea, mjue mgombea.